Ehe, Mungu amekujalia, ukakuwa unakaa kwa nyumba ya ngiri 150, ngiri 200, ngiri 300. Wacha nikwambie hizo nyumba zinakujaga na mashinda zake. One, hiyo nyumba itarequire a security. Sababu huwezi kuwa unalipa nyumba ya ngiri 200 na unatoka kujifungulia. Second, hiyo nyumba lazima utafute watoto wa sister yako, watoto wa ndugu zako, watoto wa neighbor, watoto mayatima, watoto wenye wametoka kwingineko, sababu huwezi kukaa na watoto wako peke yako. Na kama utakaa na watoto ya wao peke yako, utakutana wametiana mimba. Kijana wako ametia msichana wako mimba. So lazima utafute huko kukue busy na hao watu wapate nafasi ya kucheza na wacheze wakiwa wengi. Kitu ya tatu, hiyo nyumba itahitaji maid wawili ama watatu. Sasa venye itahitaji maid wawili ama watatu, you can imagine. Na hizi nyumba haziajiriangwi maid tu, sababu hizi ziko na washing machine, ziko na hizi nyumba zinakuwa na mashini zingine zenye huwezi tu kuajiri mtu kama hujamtrain. Unaona kitchen yake inakuwa na nini? Na inafungukaga na button kufinya kompyuta. Unakuja taka majiko ingine iko magnetic. So huwaga inawaka na huoni moto na inatumia stima na huoni moto na inawaka. So kuko na sufuria za aina yake ya kutumia kwa hiyo jikoni. Moshi kuko na vyenye huwaga inanyonywa na hii kitu yenye kishimne chenye kinafunguka na nini na kunyonya hiyo moshi. Sasa pale kupika mayai haipikangwi kama vyenye tulikuwa tunapika gishagi. Iko na design yake. So mtu mwenye utaajiri lazima mtu umwajiri mwenye ako na uzoefu fulani. So utakuta list kuajiri huyo mtu ni ngiri 20. Sasa hiyo nyumba kuosha peke yake ni kazi. Hawa watoto wenye umeletanisha nao bado ni kazi. Sasa unakuta kukula kwa ile nyumba peke yake, kukula kwa siku, unakuta kukula tu ni katikati ya ngiri 5 na ngiri 10. Nyumba za hizo class hazikosangi wageni. Unakuta mara sijui huyu ni nani amekuja, mara sijui huyu ni nani amekuja, mara huyu sijui ni nani amekuja. Haya. Sasa unakuta wageni nao wanakula maybe kuku 2 ama 3 kila weekend. So utashangaa sana kuona mwisho wa mwezi nyinyi mnatumia ngiri 5 5, lakini wageni wametumia ngiri zingine 200. Sasa usione ati kuomoka ukakaa kwa kinyumba chako kikubwa peke yako. Kama ni kumake it in life. Huenda ikawa ni mashinda yako kwa hiyo kinyumba chenye unakomboa ngiri 200, halafu zikinakuja na so many other costs zenye zinapita 1 million a month. Sasa lazima ukuwe mjanja. Yeah? Mambo si rahisi. Huenda ikawa hivi vyenye unaona umeomoka ndio your cash financially inaanza. Na imagine si kwako, ni za kwa kukomboa. We, mimi nimeinamishia hawa watu.